Wa kikao chetu cha familia Hello Weekend unakuhitaji wewe ukiwa ni mwanafamilia na ukiwa ni mwanajopo. Tunajadili kwa pamoja hapa, tunaendelea kutafakari na siku ziendelee kusonga, tuendelee kutia moyo, tuendelee kusogezana katika safari ya maisha. Tafakari yetu ni ya muhimu sana endapo wewe utashiriki. Usiposhiriki basi umuhimu wake unapotea, na ndio maana nambari yako ni 0763 80 97 70, 0763 80 97 70. Tupo katika mwaka wa uchaguzi mkuu kwa Watanzania mwaka huu 2025. Tunafahamu tunatakiwa kuchagua wabunge, tunatakiwa kuchagua madiwani, tunatakiwa kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika mchakato wa uchaguzi huo kuna mambo mengi sana ambayo hujiri, likiwemo swala zima la watiania na wale wasindikizaji wa watiania kukosa nafasi. Huenda katika chama tumefahamu kuna baadhi ya vyama vimepitisha mchujo, ikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM. Kulikuwa na watiania wengi sana, kuna baadhi ya majimbo walikuwa watiania wanafika hadi 10, lakini akapitishwa tu mmoja, anahitajika mmoja. Sasa unaweza kujiuliza wale waliokosa nafasi hizi walikuwa watu wana matarajio ya kuingia bungeni, kuingia mjengoni. Waliokosa hizi nafasi wanawezaje kuendelea kuishi? Wanawezaje kuendelea kuwa na matumaini? Wanawezaje kuendelea kuwa na ndoto zao baada ya matarajio yao waliokuwa wametarajia kupitishwa kugombea kufeli? Lakini tunafahamu kwamba mwezi huu wa 9, kuanzia mwezi wa 7 wa 8, kuna baadhi ya vyuo wanafunzi wamemaliza, wamehitimu. Wapo waliosoma miaka 3, wapo waliosoma miaka 4 na wapo waliosoma miaka 5. Baada ya kuhitimu wanakuwa na matarajio mengi sana wanavyokuja huku mtaani, ikiwemo swala zima la ajira. Kuna anayekuambia mimi bila 500,000 mimi siajiriwi, bila milioni mshahara milioni 1 mimi siajiriwi. Lakini akifika huku wanakuta ni 100,000 au unapewa tu nauli. Sasa wanawezaje kuishi? Wanawezaje kuto kukata tamaa? Na wapo pia ambao wanaanza vyuo vikuu kwa sasa hivi tunafahamu, na wao pia walikuwa na matarajio wa vyuo vizuri. Kila chuo ni kizuri, lakini kila mtu anaangalia uzuri wake. Alikuwa anatamani kwenda chuo fulani au kozi fulani, lakini ameikosa, matarajio yake yameenda ndivyo sivyo. Wanawezaje kuishi katika hilo, au tunawezaje kuishi pale matarajio yetu yanapokwenda ndivyo sivyo? Ndicho ambacho tunakijadili siku hii ya leo. Langu jina ni Meryl Simba na mwenzangu ni ulikuwa unatarajia nini?
Gifford Arnold.
Udiwani umesema? Utatupa siri, umewezaje kuishi baada ya kukatwa kwenye udiwani?
Baada ya kukatwa.
Au si ulikatwa kwenye udiwani wewe?
Kwani nimekatwa? Alikwambia nani?
Lakini hatutakuwa peke yetu hapa, tumekujuza nambari yako ni 0763 80 97 70. Dkt. Emmanuel Maphie, mtaalamu wa saikolojia na mhadhiri chuo kikuu cha Dar es Salaam, tutatafakari naye hapa. Karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka matarajio yako kwenye kipindi leo yamekamilika.
Kwa hakika.
Maana angeweza kwenda kombo. Lakini pia tutakuwa na Levina Kundi, huyu ni mwandishi wa vitabu, yeye ameandika kitabu cha Before Graduation, yani kabla ya kuhitimu. Ameandika kitabu ndio mambo ambayo unatakiwa ufahamu kabla ya kuhitimu. Unajua kuna wengi tulikuwa tufahamu, Jeffred. Unajua ukishamaliza ni ajira.
Ajira.
Lakini huenda tungekuwa tumefahamu kabla ya kuhitimu labda ingetusaidia. Tutaungana naye kwa njia ya mtandao atakapokuwa tayari. Levina Kundi tutapata nafasi pia ya kutafakari naye. Unavyomaliza chuo, stories zilikuwaje? Bila shilingi ngapi ya mwajiri?
Kwangu mimi. Actually mimi sikusoma kwa ajili ya kuja kuajiriwa.
Kwa matarajio yako ilikuwa ni kujiajiri.
Yes.
Kampuni yako, CEO. Uko wapi?
No. Mimi nataka tuende nikajitolee kwa makampuni ya watu.
Na hapa ni wapi? Hakuna. Matarajio ya Jojo ilikuwa ni kuwa CEO.
Kwani nijitolee, nipate exposure, experience, basi nijitolee tu.
Hakuna. Hapa ni wapi? Kumbe ulipanga uwe na kampuni.
No, vitu vingine ni Mungu tu analeta, ameleta tu kudra zake, lakini mimi sikuwahi kuwaza kwamba kwa vitu ambavyo mimi nimesomea nitaka niwe nani tu nifanye mambo yangu mwenyewe binafsi.
Wewe ulipanga kuwa na
Ila sasa upepo umenichagulia njia yake na mimi nimepita basi.
Unajua sisi tunasema neno la mwanzo lile ndio la muhimu. Jeffrey alitaka kuwa CEO wa kampuni yake binafsi ya production.
Yes.
Lakini tunamuuliza hapa ni wapi? Sasa hivi anafanya Katawese.
Niliwaza nitapokuja kufanya vipindi hivyo.
Haukuwaza.
Sikuwahi kuwaza.
Matarajio yakienda ndivyo sivyo inakuwaje? Tutapata nafasi hapa ya kujadiliana na pia tujadiliane na wewe 0763 809770, nambari yako inapita hapo chini, tutumie ujumbe na utatupigia WhatsApp video call. Sasa tuanze na Dr. Maphie.
Naam.
Kwanza tuambie matarajio. Tunavyozungumzia swala zima la matarajio, huenda tunachanganya ndoto, hamu na matarajio ni nini? Tupe tu tafsiri nyepesi.
Kunaweza kukawa na namna mbili au tatu za kuelezea maana ya matarajio. Lakini moja ni kwamba ni imani mtu alionayo katika kufikia mambo fulani ya baadaye. La kwanza hilo. La pili ni mpango ambao unauweka katika kufikia mambo fulani hapo baadaye. Na mwisho kwa kweli ni ile kukaa na kufikiri kwamba kuna jambo ninalotaka kulifanya na nitalifikia katika kipindi fulani. Lakini kwa yote kwa ujumla ni kwamba ni kitu unachoandaa au unachofikiri kwa nacho baada ya muda fulani. Ndio matarajio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni matumaini pia. Matumaini unayokuwa nayo kwenye jambo fulani baada ya muda fulani. Kwa hiyo ni leo kwenda kesho.
Kwa nini mtu atarajie kitu?
Ni kwa sababu kwa asili mwanadamu ameumbwa katika namna ya kuwa katika mfumo wa kuendelea. Yani hatuko katika hali ya kusinyaa au kuwa katika hali ya wakati mmoja wakati wote. Kila mtu angetamani kwamba apige hatua kutoka alipo aende kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo ili uende hapo ni lazima uwe na matarajio fulani. Na matarajio sio mabaya, ni mazuri sana kwa sababu ni kichocheo cha maendeleo yetu ya kila siku. Kwa hiyo ukiona matarajio kwa kweli ni kama mfu. Ni kama ni mfu kabisa kwa sababu hujui kesho unataka kuwa nini na huwezi kwenda wa kufika kama hayo matumaini au mpango haupo.
Na watu wao wapo wafu.
Hata kufa na kwenyewe ni kutarajia.
Wanaweza wakapo kila mtu kwa kweli ana matarajio, kinachotofautiana ni viwango na uelekeo, lakini na kuhakikisha hakuna mtu ambaye ana matarajio. Kila mmoja anayo, lakini viwango na uelekeo unatofautiana.
Sawa sawa. Nambari yako ni 0763809770. Tunajadili kuyakubali matokeo ya matarajio katika maisha. Sasa tuangalie misingi ipi ambayo inatengeneza. Kwa nini sasa tunajikuta tunatarajia vitu ambavyo huenda kuna wazungu wanasema sio realistic, eh? Huenda sio yani sio uhalisia.
Havina uhalisia.
Kwa nini kuna watu tunajikuta tunatengeneza matarajio ambayo hayana uhalisia, lakini kuna watu wanafanikiwa kutengeneza matarajio yenye uhalisia na wanafanikiwa. Misingi inayojenga matarajio inakuwa ni ipi?
Kuna namna mbili za kueleza hili na labda nitatumia nadharia mojawapo. Mtu yoyote ana mambo mawili. Ana alivyo yeye, uhalisi ulivyo, alafu ana namna ambavyo anataka awe. Tunaita real self na ideal self. Real self ni ulivyo, yani uwezo ulionao. Yani mesa hapo ulipo sasa hivi we ni nani? Unaweza ukafanya nini? Nguvu yako ni nini? Kama ulivyo, je, unaweza kufanya nini? Kwa hiyo huo ndio uhalisia wako. Kwa hiyo cha kwanza, kwa hiyo ni vizuri kila mtu akajua yukoje, ana nini, ana nguvu gani, anaweza kufanya nini na kipi asichoweza kufanya. Kwa hiyo ya kwanza hiyo. Na hii real self kwa kweli inajengwa unapozaliwa, kuna vitu unavyoweza kufanya. Kwa hiyo kuna uwezo wa kwanza ni kwa sababu tu umezaliwa una uwezo wa kufanya. Mtu anayecheza basketball kwa mfano, cha kwanza ni kwamba anazaliwa ni mrefu. Kwa hiyo ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo.
Yes.
Kwa hiyo na wengine wengi tuna vitu tunaofanya kwa sababu kwa kuzaliwa kwetu tunayo huo uwezo. Baada ya hapo ni experience. Kwa maana ya kwamba utaenda training, utaenda kujifunza, utajifunza kwa wengine, vyote hivi vinajenga hiyo real self. Kwa hiyo ni vizuri sasa ukajua katika mzunguko wako wote huo, kutoka kuzaliwa na vitu ulivyokutana navyo, masomo ulioenda, wewe ni nani, una uwezo kufanya nini? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Lakini la pili sasa ni ile ideal self. Unatamani kuwa nani?
Na ndio hapo panapokuja kuwa pagumu hapo.
Unatamani kuwa nani? Kwa mfano sasa ulikuwa unamtania ndugu yangu hapa kwamba alitaka kuwa CEO. Kwa hiyo hizo ndoto zake, ndo matumaini yake, ndo matarajio yake. Kwamba nataka kuwa CEO. Sasa kuna wakati ambao hizi ideal self zinakuwa halisia na kuna wakati ambao kwa kweli Sio halisia.
Sio hali. Sasa mbona kuna watu yani unaona mnalingana nao kila kitu, afu wao kwao hizo ideals na uhalisia unatimia. Hata kwa mfano tulikuwa tunaonyesha mfano kwenye ubunge.
Yes.
Kuna watu kabisa watu yani unaona mbona huyu ni mchekeshaji mwenzangu, yeye amefanikiwa, huyu msanii mwenzangu, yeye amefanikiwa kupata, mbona mimi si nakosa?
Naam, nitakuja kwenye hiyo inakuwaje tunafanikiwa wengine hatufanikiwi. Kwa hiyo sasa tunapojaribu kushughulikia ile ideal kuileta kwenye uhalisia, kwa sababu kwa kweli ni vitu ambavyo unavyo, ndoto fulani ulizonazo unataka uzibadilishe ziwe uhalisia, zitokee. Kwa hiyo sasa katika kupanga ndiko ambako tunatofautiana. Kwa sababu ili ufanikiwe kimsingi hakuna mtu anaishi peke yake. Yaani ukiona Messi umefanikiwa, maana yake kuna vitu vingine vingi katika mchakato huo vilivyokupelekea kwenye kufanikiwa. Kwa mfano ulikuwa unatoa mfano wa watu wawili wanaota mko wote kwenye industry moja, na wote mlipanga kwa mfano kuelekea kwenye ubunge, yeye kafanikiwa.
Yaani mimi na Joji wote tunatangaza vipindi sawa.
Lakini wewe umekatwa.
Kwa nini mimi nakatwa yeye akatwi?
Wewe umekatwa.
Yaani ukiangalia zile sifa, hata sisi wa huku nje tukiangalia sifa, mbona wanaendana hawa?
Sasa Sasa tunakoshindwa ni wapi? Ni kwamba kuna wakati ambao tunafikiri tunafanana lakini hatufanani. Ni kweli mnatangaza pamoja, lakini namna ya kuendea ubunge mnatofautiana.
Kweli?
Kwa sababu katika kuliendea jambo lolote lile na kufanikiwa. Kwa mfano mathalan kwenye siasa, kuna vitu vingi. Kuna nadharia fulani tunaita nadharia ya mifumo ya kijamii. Ni social ecological theory. Inaeleza ngazi tofauti tofauti ambazo zinaweza zikakupelekea kufanikiwa au kutokufanikiwa. Ngazi ya kwanza kabisa ni hiyo wawili mko hapa. Mesa anajua kutangaza vizuri, naona tangaza vizuri. Kwa watu wanakuona kwamba wewe ni competent.
Ndio.
Unaweza. Si ndio? Lakini wakati huo huo hapa kwenye utangazaji ni mfumo mmoja. Ukienda kwenye siasa ni mfumo wa pili. Sasa ni lazima uweze kuweka muunganiko mzuri kati ya kile unachokifanya kwenye utangazaji viingiliane na mfumo wa pili siasa. Kwa sababu ukienda kule kuna lugha yake, kuna mfumo wake. Kwa hiyo ukienda na lugha ya kwenye utangazaji kule, visipoingiliana umeondoka.
Au tuseme hivi kwamba Messi kwa sababu anafanya nini hard news au tuseme anafanya vipindi vya siasa, ni rahisi yeye kuingia katika engo ya siasa moja kwa moja kuliko tofauti na mimi ambaye anafanya vipindi vya burudani.
Sivyo sana. Wewe unayefanya burudani unaweza ukaingia pia kuliko huyu.
Na ndo tumeshuhudia imetokea.
Kwa sababu kinachoangalia hapo ni sayansi ya kule na sayansi ya kwa sababu namna ya ufanyaji kazi hapa kwa maana ya ule mfumo mzima ni tofauti kabisa na ule wa kule.
Waburudishaji wamefanikiwa. Na huku
Sasa huyu aliyoko hapa anafanya hapa, lakini tayari ameshaanza kujisogeza kule na kuanza kupajua pako.
tutakuja kuangalia
Sio kusema, lakini kwa kuwa sehemu ya hiyo.
tutakuja kuangalia zaidi, maana hiyo pia hata chuo tumemaliza na GPA wote sawa, wote ni 3.8 3.8, lakini inakuwaje huyu anakuja kufanikiwa, mwingine haajiriwi?
Mmoja anaajiriwa, mwingine haajiriwi, na max mnafanana
Tunafanana hadi muonekano, yani kila kitu tunafanana.
kabisa.
Kudra.
Hakuna kudra. Ni mpango.
Tutakuja kuangalia kuna bahati kwenye haya matarajio.
Mara chache.
Tuungane na Levina Kundi, mwandishi wa vitabu. Yeye ameandika kitabu cha Before Graduation ambacho huenda wanafunzi wote ambao sasa hivi wapo vyuoni wanatakiwa kukisoma ili wakija sasa baada ya kumaliza wasije wakajiona kama maisha yao nayo yamekwisha au wakakata tamaa. Levina, habari za wakati huu? Karibu sana.
Salama, habari?
Salama kabisa, tumefurahi kuungana na wewe kwa siku hii ya leo. Tueleze kidogo, umeandika hii kitabu cha kabla ya kugraduate, kabla ya kuhitimu, na ambacho ndani yake kuna mambo ya matarajio. Tupate ufafanuzi kidogo, mtu anapaswa kufahamu nini, yani kabla ya kuwa na matarajio ya kitu fulani?
Okay. Kwanza kabisa asanteni sana. Kwenye upande wa kitabu, lengo la kitabu kilikuwa kwamba wanafunzi wengi huwa tunajiandaa na maisha baada ya chuo tukishamaliza chuo. Lakini ukweli ni kwamba unatakiwa kutengeneza kama ni network, kama kutengeneza ni character, unatakiwa kuitengeneza ukiwa chuoni. Kwa hiyo ukiwa chuoni ndio katika kile kipindi cha miaka 3 au ni 4 au ni 5, inategemea na kozi unayochukua, unatakiwa kuwa unajiandaa kwamba nikimaliza hapa naenda wapi. Kwa hiyo inaendana sambamba kabisa na mada yetu ya leo kwamba baada ya mimi kumaliza chuo matarajio yangu ni yapi? Na je, matarajio yangu nayaandaa lini? Nayaandaa baada ya Kumaliza chuo au nayaandaa kabla. Lakini kitu kizuri kuhusiana na matarajio ni kwamba matarajio huwa yanataka uwe yule mtu ambaye anaweza kuyabeba yale matarajio. Sasa unakuta watu wengi nadhani wanaweza wakasema kwamba labda mimi naona kama sifikii matarajio yangu, kwa sababu unakuta kitu ambacho umekiota na yule mtu ambaye wewe upo katika kile kipindi haviendani. Namaanisha nini ninavyosema hivyo? Tuseme kwenye mafanikio ya kawaida ya vijana. Kijana labda anataka kufanikiwa labda kwenye tuseme kwenye fedha au kitu fulani. Kuna ile jitihada ambayo anabidi awe nayo labda ya uchapakazi, ya kujituma, ya kujitolea, ya kuwa open kwenye kufanya vitu vingi. Kama hajabuild hiyo charisma kwamba amestick tu na kitu kimoja, obviously atakuwa anaona kwamba anachelewa kwenye kupata matokeo au kufikia matarajio yake, ambayo itampelekea yeye aone kwamba hasogei. Lakini ukweli ni kwamba yule mtu ambaye anaweza kuendesha yale matarajio ya ndoto zako, unabidi umtengeneze kabla ya matarajio yako kufanikiwa. Sijui kama tuko pamoja.
Hiyo changamoto.
Sasa tuko pamoja Levina, lakini nilikuwa na tamani nijue kabla ya matarajio, kwa sababu tunajua watu wengi ni wavivu kusoma, especially unapoweka vitu kwenye maandishi. Kitabu chako kwa haraka haraka nitarajie nini baada ya kukisoma mimi kama mwanafunzi ambaye nimemaliza?
Okay. Kwanza kabisa unatakiwa ukisome kabla haujamaliza. Unatakiwa ukisome unavyoingia chuoni kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza, wanafunzi wa mwaka wa pili au watu hata wa mwaka wa tatu kabla hawajamaliza chuo. Kwa sababu kile kitabu kinakupa wewe skills ambazo unatakiwa uzifanye ukiwa chuoni ili uweze kuandaa kesho yako nzuri kabla hauja graduate. Ili sio unamaliza chuo ndo unaanza kwamba naenda kufanya kazi wapi, natakiwa niwaje, natakiwa niwe na mtu wa aina gani. Kwa kile kinakujenga, unatakiwa ujue nini, unatakiwa ufanyaje, una plani vipi ndoto zako na unaweza kufanya mwaka mmoja ukaona okay, hii njia sio sahihi, ukajaribu njia nyingine, lakini mpaka mwaka wa tatu lazima utakuwa ushajua ni njia ipi ya kwenda. Je, ni biashara? Je, ni ajira? Je, ni kujitolea? Je, ni nani atakusaidia pa kuanzia? Hiyo ndio ilikuwa lengo la kitabu cha kabla ya graduation. Ndio maana kinasema kabla ya kugraduate, vitu vyote unavyotakiwa kuvijua kabla haujamaliza chuo au kuhitimu.
Levina, ulizungumzia swala la character, ukazungumzia swala la charisma, nikakwambia hiyo ni ngumu sana, yani kwamba utakachotarajia hakikisha kwamba karakta yako ni jinsi ulivyo. Mimi nikitarajia sasa hivi kuwa CEO, kwa hiyo yani kwa jinsi nilivyo, unavyomuona mtu kwamba wewe usitarajie kabisa kuwa CEO kwa sasa, inabidi ujiandae kiasi, au wewe anawezaje sasa mtu kujitafakari hapa, yani nijione kwamba mimi sasa matarajio yangu yawe haya, yani matarajio yangu yasiwe haya.
Yes.
Yani kwa mfano mimi hapa sasa hivi nijiambie tu kwa jinsi nilivyo na maisha yangu yalivyo, siwezi kuingia kwenye jarida la Forbes la matajiri watano duniani labda miaka 20 au 30 ijayo. Anajitengenezeaje na anajifahamuje mtu hapa?
Okay. Kwanza kabla kabisa sijaenda kwenye point exactly, naweza nikasema kwamba watu wanabidi wajue kwamba matarajio lazima uyape muda. Na matarajio na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa una ndoto au ukawa na matarajio ya miaka 5, lakini uhalisia wake wa hicho kitu mpaka ufikie pale inaweza ikawa ni miaka 20. Kwa sometimes kama umefanya calculation vibaya na njia yake ni miaka 20, unaweza ukaona kwamba hausogei, lakini in reality ni kwamba uko unaenda kwenye hiyo njia, lakini wewe umewahi kufanya analysis na unafanya analysis ambayo ni sio sahihi. Na uzuri wa watu wote ambao wako juu, ma CEO, ma managers, business owners, most of those people, yani kuna character ambazo wanafanana. Ukiwachukua ma CEO watano, vitu watakavyokuambia is almost the same. So mtu anachotakiwa kujua ni kwamba hawa watu ni unabidi uwastudy, unabidi uwasome watu ambao wanaishi maisha ambayo wewe unayataka, wanaendana na ndoto zako, wanaendana na matarajio yako. Wa-analyze. Ukishapata ku analyze utapata common habit ambazo ni tabia ambazo wanazo pamoja. Ukishajua hizo tabia ambazo wanazo pamoja, kila siku unavyoamka unaanza kuwa yule mtu ambaye labda utakuwepo ndani ya miaka 20. Lakini unaanza leo. Kama ni kuamka asubuhi, kama ni mtu wa mazoezi, kama ni mtu wa kula vizuri, kama ni mtu wa kusoma, kwa sababu huwezi ukawa unasema baba mimi nataka ni wafundishe watu, lakini wewe mwenyewe hausomi au wewe mwenyewe haujielimishi. Kwa hiyo inabidi kila siku uwe una new knowledge ili unapoongea na watu, hata kama umeanza labda na rika fulani, Watu kuna kitu ambacho unaweza ukacontribute. Kwa hiyo kila siku unabidi uamke ukiwa unajijenga katika mtu wa matarajio yako. Ubaya wa matarajio ni vitu ambavyo vinatakiwa ubuild solid foundation. Usipo build solid foundation ukapata matokeo ya haraka, ni kama vile mtu ambaye amejenga nyumba alafu hakuweka msingi mzuri. Over time tunawaona watu ambao wameenda kwa vitu vya haraka, they end up kwenye disappointment, they end up kwenye depression, afya ya akili sasa hivi, kwa sababu unakuta mtu hajajenga msingi. Ukifika juu, hata tuseme kwenye kuwa famous, watu wengi wanatamani kuwa famous, lakini kuwa famous inakuja na vitu ambavyo kama haujajijenga kuwa tayari kuwa famous vinaweza vikakutesa. Yaani unaweza ukafika sehemu watu wakakutegemea unatakiwa uwe namna hii, alafu ukawa bado haujawa namna hii, ukawa unaona kama ni hukumu badala ya furaha. Matarajio umeyafikia, lakini umeyafikia bila msingi. Kwa hiyo inakuwa pia ni changamoto.
Sawa sawa. Levina, asante, tutarejea tena hapo kwako ili kuendelea na mjadala wetu. Na hapa studio tulikujuza tunaye Dkt. Emmanuel Maphie ambaye ni mtaalamu wa saikolojia. Umemsikia Levina alivyozungumza hapo kwamba pia amezungumza kwamba huenda kuna watu huwa tunaji-evaluate mapema.
Kabisa.
Yaani unajipima mapema, yani kwamba mimi nilitarajia hiki, kama nilitarajia nikimaliza chuo sijui nianze na nipate mshahara wa 500,000, baada ya mwaka mmoja tunasema ah, nimeshashindwa. Kumbe huenda kuna muda huwa tuna ji-evaluate mapema.
Ni sahihi. Nafikiri Levina amesema vizuri mambo ya msingi kwamba matarajio pia sio jambo la kutokea kwa muda mfupi. Yaani sababu unaamka, unalala, asubuhi unaamka unakuta kwamba ulichokitaka kimetokea. Ni jambo linalochukua muda. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya hao pia tunaowaona ni kwamba ni wavumilivu. Yaani uvumilivu ni muhimu katika kuyafikia yale ambayo unatamani kuyafikia. Lakini lingine ni kwamba nafikiri ndio nililoanza nao ambao amelisema kwamba wakati fulani ni vizuri tukaona hivi tunachokitaka sisi kama tulivyo tunaweza kufiti, sababu ni muhimu sana. Kwa sababu bila hivyo unaweza ukatumia nguvu kubwa kukiendea, kumbe kwa kweli kwa asili huwezi ufai. Kwa sababu kila career ina tabia yake, ina sifa yake. Kwa hiyo ni vizuri mapema tunapochagua kwenda kwenye uelekeo fulani, na hivyo tukawa na mategemeo au matarajio hayo, basi tuhakikishe kwamba mwenendo wetu kuanzia mwanzo kabisa tunajijenga kuelekea au kufanana na hicho tunachokitaka. Bila kufanya hivyo wakati fulani tutajikuta kwamba umefanya vizuri, umesoma chuo kikuu, lakini unapoenda kwenye industry mambo unakuta ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini lingine ambalo nilikuwa nalisema ni kwamba pamoja na mtu kujiandaa mwenyewe binafsi, kuna mifumo katika jamii ambayo lazima uifahamu na namna ambavyo inaweza ikaathiri matarajio yako, kwa sababu usipoifahamu hiyo wakati wote inaweza ikawa ndio obstacle, ndio kizuizi chako. Kwa hiyo ni vizuri ukaifahamu mapema ili uanze kuishughulikia. Kwa mfano, na hii mifumo nilikuwa nasema iko katika viwango tofauti tofauti. Wewe katika ulienda kwenye udiwani, natoa mfano, kwenye kata yako wanakufahamu vizuri, umefanya mambo mengi, umeichanganya nao, wamekuona huyu ni kwa mfumo wa chini huo. Lakini wanapotoka hapo wanaenda wapi? Wataenda wilayani kule kuna nini? Kwa hiyo unaweza ukapita huku chini pale
Huku hapana,
kwa sababu mambo yanabadilika, mfumo kule unabadilika. Unataka mtu mwenye kaliba fulani. Je, ulipokuwa huku chini ulishajifananisha na hiyo kaliba inayofuata? Utatoka wilayani utaenda mkoani. Vile vile ni mfumo mwingine unaofuata. Je, yaani ukitoka huko utaenda kule. Ndio maana niwaambie tu, kuna watu kwa mfano kwenye maeneo yao kwenye majimbo waliongoza vizuri sana. Kwa maana kwamba maandalizi yalikuwa mazuri, mfumo ule kule walicheza nao vizuri. Lakini walivyoenda kule juu kuna cha ziada. Kwa sababu huku chini namna ambavyo kwa mfano una uwezo wa kuinteract ile kushirikishana na watu, wanaona shughuli unazofanya. Lakini huku juu kuna vitu vya ziada. Wanaona hivi mbunge tunamtaka nani? Tunataka mtu mwenye maadili fulani. Sasa huku chini inawezekana haikuwa hoja hiyo. Haikuwa hoja hiyo. Tunataka mtu asiyetoa rushwa. Huku chini haikuwa hoja kabisa. Na ndio ukapata kura za kutosha. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba ni vizuri tukaifahamu hii mifumo ya kijamii. Kwa hiyo unapojiandaa, alizungumza habari ya networking. Networking ni pamoja na kujua Ni vigingi vipi nitakavyovita, alafu ukaanza kufanyia kazi. Kwa na hii ni kwenye mifumo hiyo, hata ajira ni hivyo hivyo. Yaani kuanzia mwanzo unajua kwamba nikitaka kuwa air hostess natakiwa kuwaje. Kwa hiyo mese mapema unaanza kujislimu kwa sababu hutaki mabonge, kwa mfano nasema tu. Kwa hiyo usipoijua hiyo na ukaanza kuifanyia kazi, unaweza ukaenda kule ukasoma ukaweka nguvu kubwa, lakini mwishoni ukajikuta kwamba kumbe wanasema huyu bwana ukweli una elimu bwana, lakini hapana, uvivu hapa.
Uko disappointed.
Kwa hiyo ni vizuri tukajua haya mambo na tukayafanyia kazi mapema na tukayaishi ili tunapoendea basi inakuwa ni jambo ambalo tunalijua vizuri na wanaotuona wanasema kweli huyu anafanana na anachokitaka.
Sasa mara nyingi unakuta Messi, kama nilivyokuambia kwenye kipindi kile cha mazoezi, unakuta mtu anakutumia message, bwana, nimefanya mazoezi na ninyi kwa muda wa miezi 3, sijapungua, kitambi kiko vile vile na ubonge nyama mnaita nyama zembe ziko vile vile, nifanyeje? Yani nilitarajia kwamba kwa miezi 3 nitakuwa tayari nime uzito umepungua. Tayari huyu alikuwa na matarajio ya kupungua uzito, kupungua kitambi, mambo yamekwenda tofauti, mambo yamekwenda kinyume. Huyu mtu anakuwaje kisaikolojia mambo yanapokwenda kinyume na matarajio yako?
Na juhudi umezionyesha kama vile mlivyozungumza. Ongea na wale watu wanaohusika, vaa vile, tenda vile kama CEO. Na huyu hapa anasema mazoezi nimefanya, yani juhudi nimeziweka.
Na sasa hivi navaa kama CEO lakini sijawa.
Ehe, wewe hakuna CEO anavaa kasweta.
Ujawa. Kwanza ni lazima tukubali kwamba hakuna kitu kisicho na ukwamo. Yani hakuna mahali popote pale ambapo unaweza ukapita tu mambo yamenyoka, haiwezekani. Kwa hiyo kwenye safari yoyote tunayoianzisha, iwe ya kazi, iwe ya jambo lolote unalolianza, ni lazima utegemee kwamba katikati ya safari kutakuwa na vikwazo kadha wa kadha. Na juhudi kwa kweli tunazowekaga ni katika namna ya kukabiliana na hivyo vikwazo. Sasa kuna wakati unaweza kukuta kwamba vikwazo vina nguvu kuliko wewe, vimekuzidi. Kwa sababu hata anayefanya mazoezi ukikaa naye vizuri akupungua, atakwambia tu kuna mahali fulani. Au either amejua au hajui. Lakini lazima kuna mahali hakwenda sawa sawa.
Huenda kuna chakula hapo sawa.
Kula ndio.
Yes. Yaani lazima tu kuna mahali ambapo kwa sababu lazima kuna do and don't do. Kwa hiyo lazima kuna mahali ambapo hakwenda vizuri. Kwa hiyo cha kwanza tunachofanya baada ya kuona matarajio yakwenda vizuri, kwanza ni kukubali kwamba tumeshindwa. Yani na kukubali kwamba umeshindwa wala sio kosa, kwa sababu kushindwa pia ni sehemu ya maendeleo ya mwanadamu. Kubali umeshindwa, alafu uanze kutathmini nimeshindwa kwa sababu gani. Kwa hiyo wengine wanasema urudi mezani uanze kuchora ramani upya. Kwamba nilitaka kufika hapa lakini sikufika hivi, nilikwamia wapi?
Na hapo kwenye kuchora ramani tunachora vipi mstari kati ya matarajio halisi na ndoto zisizowezekana?
Ndipo unaporudi, kwa sababu kwa kufanya ndipo unapopata pia uzoefu halisi au uhalisia wa jambo lenyewe lilivyo.
Kwa hiyo ukishindwa mara ya kwanza, ukija kuchora ramani ya pili, huenda ikanyooka.
Umejifunza sana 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 na kabisa.
Kwa hiyo usikate tamaa. Umekatwa this time, next time unaweza ukapita.
Unaweza ukatoboa.
Kwa hiyo sio pia anaweza akawa sio, ili mradi ile nia iendelee, kwa sababu maana katika kuendea usio kuna mahali alifika akakwama, ameshajua kwamba nilikwamia wapi.
Hakuna.
Kwa hiyo akirudi anakuja na gia kubwa ya kuvuka pale aende mbele. Kwa hiyo ndio nasema kwamba mtu aliyefanikiwa kwamba akutana na vikwazo, ila uvumilivu ni muhimu sana na jitihada za kutaka kuendelea bado kufika pale ulipo.
Yeah.
Sawa, kuna mtu anaweza sasa akakata tamaa akaona sasa ni bora kuishi tu maisha bila matarajio, yani Mungu atakachokuletea uwe tu ndege wa angani. Yani Mungu atakachokuletea ndio kiwe hicho hicho kuliko uanze kuvunjika moyo.
Kwamba
Kufanya hivyo kwa kweli ni kukosea.
Kwa sababu kuna mtu anavunjika moyo kabisa, yani anajiona hana thamani kwenye jamii baada ya kukosa kile alichokuwa amekitarajia.
Ndio nilikuwa nasema kukata tamaa si vizuri. Ukiona kwamba matarajio yako ni upige hatua.
Nikiishi bila matarajio nafanya tu, yani kuna vitu navifanya. Kikubwa uhai.
Upige hatua. Nilishakwambia mtu asiye na matarajio kimsingi ni mfu, kwa sababu utaendelea. Matarajio ni sehemu ya maendeleo yetu ya kila siku. Kwa hiyo tunapofikia mahali ambapo matarajio yetu hayakufikiwa, moja ni tukubali, lakini la pili ambalo nafikiri ni muhimu sana ni kurudi kwenye meza ya ramani, uanze upya.
Ramani.
Ya tatu ni kusema na wengine.
Kwa sababu unajua unaweza ukafikiri jambo hilo kwako ni gumu sana, kumbe kwa Messi ni rahisi. Kwa hiyo sema kwa wengine, na ndio maana pia sasa ya kuwa na huduma hizi za wataalamu kwenye maeneo haya ya ushauri, kwambia bwana, kwa hapa ungeweza kwenda vizuri, lakini labda njia labda haikuwa nzuri, ungeweza ukapita kushoto badala ya kupita kulia, ungefanikiwa. Kwa hiyo nafikiri bado tuna hatua hizo za kuchukua, zikatupelekea bado tukafikia kile ambacho tulitamani kuwa na tukafika. Kwa hiyo nafikiri ambacho ningesema ni kwamba usipende kuua matarajio yako, kwa sababu katika kipindi fulani lazima utayafikia kama juhudi ile ipo na unapita kwenye njia ambayo ni sahihi.
Asante. Sawa, naomba nisome ujumbe. Huyu anasema wengi huingia kwenye stress na kwa kuto kufikia matarajio kutokana na kuwepo na matarajio makubwa kutokana na presha ya watu au mtazamo wa watu na si vile wao walivyo kiuhalisia. Anaitwa Yunus Mbaruku. Ehe, huyu ni mwanasaikolojia. Kuna hata hivi kwenye siasa watu wanasema niliambiwa chukua fomu. Twende ukatuwakilishe. Yaani watu huku nyuma wanavyokupush na wewe unakuwa na matarajio hayo. Yaani Jojo wewe ni msanii mkali sana yani.
Sana.
Unajiona kabisa unatoa album.
Unaweza. Unaweza.
Unaweza. Lakini yani watu huku nyuma lakini kiuhalisia ndani wewe haupo vile.
Kwambia nenda bwana.
Wengi ndio wanaingia kwenye stress kwa sababu mtu anakuambia wewe umeshapita, anauza mali zake zote, anajua ni kweli ameshapita. Kumbe kiuhalisia sio hivyo ilivyo.
Kabisa. Na Messi wakati fulani watu wengi pia wamekuwa wakiangukia kwenye huo mkumbo kwa sababu tulipoanza kuzungumza tusema kwamba ishi uhalisia wako. Mi tunawafahamu watu wengi kwa mfano kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa ambacho amemwona mtu mwingine amekuwa, na yeye anasema bwana anaweza kuwa na mimi. Lakini pia huku pembeni kuna watu ambao pia wanakuambia bwana nenda bwana. Kwa hiyo ni vizuri wewe mwenyewe ukajifanyia tathmini. Kwa mfano kama ni siasa, ili je, umetengeneza miundombinu ya kisiasa inayokutaka kupeleka kule unakotaka kwenda? Kama haipo miundombinu ni bora utulie. Tuna watu waliuza magari yao, wakauza nyumba, akaenda kwa wajumbe, wajumbe wakala, akabakia mtupu, na kwa kweli mwisho wa siku wengine wamepata madhara makubwa ya kiafya, ya afya ya mwili kabisa na hata kisaikolojia. Kwa hiyo ni vizuri wewe tathmini ya kile unachotaka kuwa ni yako mwenyewe. Ukitaka msaada basi nenda kwa wataalamu, mtu ambaye anaweza akakushauri kitaalamu kabisa katika kuiendea safari yako. Lakini ukisikiliza sana kelele za hao walioko nyuma yako, wakati tulikuwa tunasema zamani, anaweza kuambia nenda bwana, unajua kuogelea, lakini ukishafika kule katikati umeanza kuzama, anasema huyo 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 huyo. Sasa hiyo ni yako mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri tukajipima wenyewe na tukaona kwamba tuna maandalizi ya kutosha tuliyoyaweka katika kuyaendea matarajio yetu.
Hata kama watu wanaonyesha wanatuamini.
Unajua Messi, wakati unaongea hicho, unakuta hapo tumesema ni watu ambao wanakupush, yani watu wanakutaka uende.
Wa nje wale.
Lakini kuna wale watu ambao wewe unajiona, alafu kuna watu wanakuvuta, hauko hivyo. Yani wewe sio yuyo. Unaona, nawezaje niko na familia, lakini mimi na matarajio sasa baadaye utaniambia ni matarajio ni sawa na vision au vipi?
Na hiyo inaweza kwenda kwa Levina ili swali, anatusikiliza yupo.
Levina. Sawa, sawa.
Sawa.
Levina anaweza akasikia hili. Kwa hiyo nataka nina matarajio ya kufika sehemu fulani, lakini mweza wangu huyu yeye haoni au anipi, amekuwa akinipa changamoto, ya mimi kufika, familia kufika ninapopataka.
Au familia.
Nawezaje kujiamini mimi na kuweza kuzuia hizi changamoto za kurudishwa nyuma na hii level ya familia?
Karibu Levina.
Okay. Kwanza kabisa daktari ameongea kitu kizuri hapo kwenye matumaini. Matarajio ni sawasawa na matumaini, na watu wanasema kwamba mtu anayekosa matumaini au mtu anayeishi bila matarajio anakuwa ni kama mtu ambaye amekufa, japo inakuwa sio kama umekufa ile kama kifo ambacho tunakijua, ila maisha ni kuota ndoto mpya, maisha ni kutaka kusogea, na hayo ndiyo matarajio na hayo ndiyo matumaini kwamba ninaweza nikafika sehemu nzuri kuliko hapa nilipo. Ukija kwenye changamoto, ukienda kwa watu wote, ukija kwenye changamoto, watu wengi ambao wamefanikiwa ni watu ambao wanajua kwamba katika njia yake changamoto zipo. Kwa hiyo hauwezi kukwepa changamoto. Tena unatakiwa uzipende, kwa sababu unatakiwa upate changamoto mbalimbali. Kwa sababu leo utakapojua hii changamoto, siku nyingine ukipata hii changamoto utakuwa tayari ulishakuwa umeweza kuimaster ile changamoto na utakuwa unaitatua kwa muda mchache kuliko kipindi ambacho ni cha nyuma ambacho ulikuwa unakutana nayo kwa mara ya kwanza.
Ukikutana na changamoto hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu haitakuwa ya kwanza na wala haitakuwa ya mwisho. Kadri unavyozidi kutaka kufika mbele zaidi, ndivyo utakapokuwa unakutana na vikwazo na changamoto. Kwa mtu kama ambaye anataka kufika mbali au ambaye ana ndoto kubwa au ambaye ana matarajio makubwa, anatakiwa kuhakikisha kwamba akikutana na kikwazo ana adapt, anakuwa mwepesi kuwa flexible, anakuwa mwepesi kuyashape yale matarajio katika njia tofauti tofauti, kwa sababu unaweza ukawa na matarajio labda ya miaka 5, lakini katika hii miaka 5 unaweza ukapita njia tofauti. Kama huku kukiwa kuna kikwazo, je, hiki kikwazo kama umeshindwa kukitatua kwa sasa hivi kutokana labda na infrastructure au na jinsi ambavyo ulipo sasa hivi, ni njia gani nyingine ambayo unaweza ukapita ili ukaendelea kufika pale ambapo unataka kufika? Kwa sababu changamoto siku zote ziko. Ukisema unakata changamoto, unakata tamaa ukikutana na changamoto, hautafika safari yako, kwa sababu safari ni changamoto. Yaani ili iwe safari nzuri na iweze kujenga, unaletewa changamoto ambazo zitakujenga kuwa yule mtu ambaye anajua kwamba nikikutana na changamoto yoyote, nia ni kuisolve na sio kwamba nikutane na changamoto inikatishe tamaa ndio iwe mwisho wa safari. Yaani changamoto huwa zipo, hatuwezi kuzikwepa. Na changamoto zinaenda zinapanda. Leo unafanya changamoto ndogo, kesho kadri unavyozidi kuzitatua ndivyo zinavyozidi kuwa nyepesi na nyepesi. Kwa hata watu wengine wanaoonekana kwamba kama vile hawana changamoto, ni kwamba wameshaziweza kuzimudu changamoto zao kiasi kwamba haziwapi shida au kiasi kwamba haziwatetereshi, hawatumii muda mwingi kuzisolve kwa sababu wamepata muda wa kujua changamoto nyingi na njia gani ya kuzitatua hizi changamoto. Na ndivyo unavyoweza kufikia matarajio yako.
Naam, shukrani sana Levina, tunashukuru. Na Dr. Maphie, kama una cha kuongeza hapo.
Nitaniongeze kidogo hapo kwenye swali la nani kwamba wakati fulani ni vizuri kufahamu mfumo upi kwenye maisha yako ya kila siku unaokuvuta.
Kwa wale ambao wanavutwa
Kwa sababu kwa sababu tunazungumza habari ya siasa, nitaendelea kutolea mifano huko. Niliwahi kuona clips moja mahali mama mmoja mume wake alikuwa anagombea udiwani. Akapana akasema huyu hata kwenye familia sio kiongozi, hawezi kuwa kiongozi huyu. Kwa hiyo ni kweli yawezekana kwenye hiyo level, kwenye huo mfumo wa chini wa familia hamuelewi, lakini ameshatengeneza mfumo fulani ambao kwenye ngazi anayotaka kuiendea yuko vizuri na akienda anafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo wakati fulani sio watu wote wanaweza wakaelewa matarajio yetu. Na wengine huwa wanakuja kuelewa baadaye sana. Kwa hiyo ni juhudi yetu au ni kazi yetu wenyewe kuona kwamba kile tunachotaka kukiendea na kwa sababu tumeshakiwekea mpango tunakifanya, na tunatumia tu lugha laini pia kuwaeleza wengine kwamba bwana, pamoja na kwamba mnaona kwamba hapa siwezi, bado mimi naweza. Kwa sababu pia wakati fulani usipoangalia linaweza likazalika tatizo lingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba unapo kuwa na jambo lako unataka kulifanya, lifanye ili mradi uwe na mpango ambao unaeleweka. Na niseme hivi, jambo lolote ambalo umelifanya limetoka na limetoka ndani mwako, tunasema intrinsically motivated. Hata ukifeli usikii maumivu. Yes, usikii maumivu kabisa kwa sababu ni kitu unachokipenda na uanguki.
Hujalazimishwa.
Utajua tu kwamba hapa nilikosea lakini bado nitasimama. Kwa hiyo kama ni jambo lako la ndani, lisimamie ndoto yako hiyo, na kwa sababu vile vikwazo utaona ni sehemu tu ya maisha na utaendelea, na watu wengi waliofanya hivyo basi wamefanikiwa. Kwa hiyo tusikubali sana kuvutwa na wengine, kwa sababu wakati fulani watu hatuelewi, yani kwa sababu vitu vingine tunavyo ndani ni vipaji vyetu, ni vya kuzaliwa kama tulivyosema. Watu havionekani kirahisi, wewe mwenyewe ndio unakijua. Kwa hiyo ni vizuri ukakipalilia vizuri na ukasonga. Baadaye wasema tungejuaga, kumbe unajua haya mambo.
Kumbe tungeshika mkono.
Baadaye wakishaona ile matokeo ya macho sasa.
Lakini nikimtazama Mbesi, nikijaribu kumsikiliza nani mtaalamu hapa, ni kama matarajio na maono ni vinaendana au kimoja kipo ndani yake?
Maono yanakupeleka kwenye matarajio yako. Kwa sababu maono nini?
Okay.
Ni kila ambacho unahisi kwamba unataka ukipate kwa kipindi kirefu. Unaona, eh? Kwa hiyo katika namna ya kuendea maono yako ndiko kwa kweli tofauti sio kubwa sana. Matarajio ni matokeo ya kila ambacho unacho na unatamani ukipate.
Umekio.
Na maono sasa ni vision ambayo una wazo lako ambalo unataka kulitekeleza. Sasa ukishaanza kukaa na kuliwekea mpango, Hiyo inazalisha matarajio sasa ambayo kwa sababu umeshaanza kulifanyia kazi, basi kuna vitu unategemea vitotokee kwa muda fulani. Kwa hiyo vinaingiliana sana.
Asante. Naomba nisome ujumbe. Huyu anasema mimi nimemaliza chuo mwaka 2015, matarajio yangu ilikuwa ni mwaka 2016 niajiriwe na kuwa mwalimu. Kilichotokea Mungu pekee ndiye anayejua. Ajira nimekuja kupata mwaka 2022. Hapo katikati nikawa dereva, nilikuwa machinga na kadhalika. Naitwa Oswald kutoka Iringa, na washauri tusikate tamaa. Shukrani sana Oswald. Huyu anasema kuyakubali matokeo ya matarajio katika maisha ni pale mdau muhimu ajuae maana ya matarajio ya maisha yake. Changamoto ngumu kwa vijana ni kubadili walichokipata shuleni kiwe kama mwongozo wa kuboresha maarifa yao, kwa maana ya kuangalia fursa nje ya uwanda wa elimu husika kwa uthubutu. Anaitwa Patrick kutoka Ruvuma. Asante, wasalimia hapo Ruvuma. Huyu anasema tunashindwa kujua tunahitaji nini na kupambana na wanayotaka watu kulingana na wakati huu au mitazamo ya watu wanaotuzunguka kwenye mitandao ya kijamii. Huyu anasema inataka kuwa na moyo sana wa kipekee katika kuyakubali matokeo, yanapaswa kuishi kwa kujua kuwa yote mpangaji ni Mungu. Anaitwa Haridi Kachuru kutoka Korogwe, Tanga. Anaitwa Sonia Abdalla kutoka Morogoro, kiwanja cha ndege. Anasema kwa upande wangu mimi naona kuyakubali matokeo katika maisha ni muhimu zaidi. Mfano mzuri ni uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kiongozi anatakiwa kukubaliana na matokeo atakayoambiwa na mamlaka husika, na Waswahili husema asiyekubali kushindwa si mshindani. Haya. Anaitwa Viti, nipo Mtwara kwa sasa kikazi. Nilimaliza chuo mwaka 2023 Sokoine University. Mwaka huo huo nilikuwa nimefanya mtihani wa usahili, lakini niliingia mtaani nikijua pagumu na nikaenda kulima na kufuga kuku na mtaji wa 200,000. Lakini mwezi wa 11 nikaitwa kazini kama afisa kilimo, ila ni mipango ya Mungu kama alivyokwisha sema awali hapo mtaalamu wetu. Tusikate tamaa na tukubali kuthubutu, tusikilize ushauri wa watu na kujiongeza. Shukrani sana, na wewe unaweza kushiriki na sisi. Nambari yako ni 0763 80 97 70. Siku ya leo tunaangalia kuyakubali matokeo ya matarajio katika maisha. Tupo na Dr. Emmanuel Maphie, mtaalamu wa saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na Levina Kundi, huyu ni mwandishi wa vitabu, yeye tunaungana naye kwa njia ya mtandao. Haya, turejee tena kwa Levina. Levina, tueleze sasa upi umuhimu au hasara gani ambazo huwa zinajitokeza pale mtu ambapo anatengeneza matarajio bila kufuata ile misingi ambayo mlizungumza hapo awali.
Okay, ukiweza kutengeneza matarajio au kuwa na ndoto ambayo hujaijenga au hujatengeneza msingi, mwisho wake ni mbaya, na mwisho wake ni wewe yale badala ya kuwa mafanikio kuhisi unapata mafanikio, lakini mafanikio yale hayafeel mafanikio. Unajua wakati unaota kuna namna unasema labda nikiwa labda na gari au nikiwa na nyumba, kuna vitu ambavyo unakuwa unajisikia kama nitakuwa na feel hivi, lakini kama hujajenga msingi vikaja katika njia ambayo ni haraka na hujajenga ile character ya kuwa navyo hivyo vitu vinakuelemea, badala ya kuwa baraka vinakuwa mzigo. Kwa sababu pia unajua hivi vitu vinaenda hata na watu ambao wanakuzunguka pia. Mafanikio yanaendana na watu wanaokuzunguka, yanaendana na vitu ambavyo unavisikia, yanaendana na namna ambayo wewe una behave. Unajua kama mtu amefanya haraka haraka, unaweza kushangaa kuna watu wengine wamefanikiwa, lakini hata the way ambavyo wanaongea na watu, unajua kabisa kwamba huyu anakuwa na shida. Badala ya watu kuwa wanazidi kusogelea, kwa sababu watu pia wanapenda kujifunza katika wale ambao wamefanikiwa, watu wanajitenga na wewe. Ehe. Kwa unaweza ukaona unafanikiwa, lakini unafika juu, badala ya kuwa na watu ambao wanakuja kujifunza kwako, lakini unajikuta sasa unakuwa mpweke. Ndio hapo sasa tunaenda kwa watu ambao unakuta wana kila kitu, huyu ana kila kitu lakini mbona hana furaha? Huyu ana kila kitu, kwa nini ana afya, yani like anakuwa anateswa na afya na akili. Natamani ningekuwa na maisha yake, natamani ningekuwa yeye alipo, nisingekuwa nateseka kama yeye. Kwa nini huyu haoni baraka zake? Lakini ni kwa sababu ile character au ule msingi ambao yeye ameujenga haukuwa sahihi. Kwa hiyo sasa badala ya kuwa baraka zinakuwa ni mzigo. Umefikia matarajio yako, lakini namna ambavyo matarajio yako yana feel na wewe unaona haya, hiki sicho kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Ndio tunaona watu wanafanikiwa baada, lakini akifika juu yuko tayari kupoteza kila kitu, Awe mtu wa kawaida, kwa sababu anaona hicho kitu ambacho wakati natamani na nakipigania hicho kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Ndio maana hata ukija kwenye upande labda hata wa career, kuna mtu anaweza kama amemaliza chuo akasema mimi nataka kufanya biashara, lakini akafanya biashara akaja akajua kwamba si kitu ambacho ninakitaka, akarudi labda kwenye ajira. Ajira ina uwanja mpana, unaweza ukaajiriwa serikalini, unaweza ukaajiriwa kwenye private sector, unaweza ukaajiriwa kwenye mataasisi ambayo sio ya, I mean NGOs. Ukafanya hizi kote na ukawa unaenda unaona kadri unavyozidi kufanya vitu unazidi kujua kwamba hapana, hichi nilikuwa nahisi nakitaka lakini sikitaki. Unapata tena alternative nyingine. Ndio maana kwenye matarajio unabidi mtu uwe mtu ambaye unaweza kubadilisha matarajio yako. Unakuwa na ndoto kubwa, lakini unajenga pia ndoto ndogo ndogo ambazo za kufikia ndoto kubwa.
Sawa sawa Levina, tunashukuru sana. Turejee hapa studio kwa Dr. Emmanuel Maphie. Amezungumza Regina hapa kitu ambacho kwamba huenda na ndio anahisi ilikuwa pia pointi ya mwanzoni, lazima unaweza ukajenga ghorofa kwenye msingi wa matope. Huenda kuna muda mwingine unaweza ukapata matarajio, lakini kama hukuandaa vizuri huku mbeleni pia ukakwama.
Kabisa.
Na kabla hajaongea nakumbuka wakati anaongea nikakumbuka alitoa speech moja Denzel Washington. Huyu ni mwigizaji maarufu Marekani, anasema I didn't choose a firm but a firm chose me. Sasa hapo endelea, sasa hapo nitakutafsiria baadaye Messi.
Sawa Messi. Muhimu sana katika kuyaendea matarajio yetu ni vizuri kukawa na uwiano sawa kati ya tulivyo na kile tunachokitaka. Yaani hii ni muhimu sana kwa sababu kukiwa na gap kubwa kati ya sisi uhalisia wetu na vile tunavyovitaka wakati fulani inatupelekea kwenda kupata sasa matatizo ya kisaikolojia. Kwa sababu unajipimaje ni ndio ni ile kujifanyia tathmini mwenyewe kwamba mimi sasa hivi nasoma Bachelor of Accountants, sawa eh?
Unajipimaje sasa?
Ninayo elimu, nikimaliza matarajio haraka ni ajira, lakini lazima ufahamu kwamba sasa ajira si kubwa, sio hazipatikani kwa urahisi kama ilivyokuwa. Kwa hiyo uwe tayari sasa kwamba pamoja na kwamba kweli mimi nina bachelor, kuna wakati ambao naweza nikafanya kazi ya mtu mwenye certificate, kuna wakati ambao naweza nikafanya kazi ya mtu mwenye diploma. Kwa yani unaweka matarajio kwa kiwango ambacho ulivyo na kile unachokitaka hakuna tofauti kubwa sana. Tafsiri yake ni kwamba ikitokea hujafikia kule ulikotaka, kwa sababu ulijitabiria pia mambo mengine ya kawaida, haikupi sana msongo wa mawazo, haikupi sana matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo ni vizuri tunapopanga mipango yetu tujipime, tujue kwamba uwezo tunao wa kwenda huko tunataka kwenda, kwa sababu vitu vingine ni halisia tu. Nilikuwa nakupa mfano, unataka kuwa mchezaji wa basketball, moja ya sifa ni urefu. Unaangalia kimo changu kinafika huko. Kwa hiyo unajua kabisa hapa hata kama nitaweka juhudi sana, yaweza nisiwe mchezaji maarufu sana, sababu nitakutana ambao labda wakati fulani wana sifa ambao mimi sina. Kwa hiyo jiwekee matarajio ambayo hayapishani sana na ulivyo. Ukifanya hivyo hata tunapofikia mahali ambapo hatujafikia hatupati sana mfadhaiko, kwa sababu unakuwa tayari unajijua ulivyo na unaweza ukajitathmini kwa wakati huo. Lakini la pili ni kujenga ile hali ya kwamba naweza, self efficacy. Kwamba kama Mesa ameweza na wote tulikuwa hapa, kwa nini mimi nisiweze? Hii huwa ni motisha katika kuendea matarajio yako. Kwa hiyo wakati fulani na hata unapokwama bado ile nguvu ya ndani kwamba bado unaweza, bado inakusukuma, na hivyo unaongeza juhudi, utapanua mipango, utapanua fikra, utabadilisha njia, na mpaka wakati mwingine utajikuta kwamba umefika pale ulipotaka kwenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona kwamba uwiano wa ulivyo na kile unachokitaka vinawiana. Vikitofautiana sana, tunaishia kupata matatizo badala ya kufanikiwa.
Kwa hapo ameingia kwenye bifu na watu ambao ni wafupi, warefu wakimbilie basketball. Kwa sisi wafupi tufanye nini? Tutoe Charlie Chaplin.
Si unaona miguu yako?
Mna eneo lenu.
Unacheza football wewe.
Kuna eneo lenu ambalo
Niwe mchekeshaji.
kuna eneo lenu ambalo mfupi naye hawezi afiti.
Ana afiti.
Kwa kila mtu na sehemu yake.
Na sehemu yake.
Sawa sawa. Tulikuwa tunazungumza hapa kwamba unaweza kuta tunafanya ile ulisema usawa wa kuanzia, Kazi pamoja au mmehitimu pamoja, lakini kwa nini kipi ambacho huwa kinatofautisha matarajio ya mtu mmoja na mwingine? Yani kunakuwa na nguvu gani ambayo huwa inatofautisha matarajio ya mtu mmoja na mwingine?
Kwanza tukubali kwamba watu wanatofautiana. Yaani na wakati fulani tunachokosea sana ni kufikiri kwamba unaweza ukawa Messi. Haiwezekani. Yaani kabisa kila mtu ana kiwango chake cha utofauti na mwingine.
Sio binadamu wote ni sawa.
Ah, hiyo hapana. Hiyo
Umoja wa Mataifa si
hiyo ni katika ngazi ya kijamii. Lakini kibiolojia unapozaliwa kila mtu anatofautiana na mwingine. Na ndio maana Messi hata wewe ukiweka fingerprint yako na huyu tofauti, hata ya mtoto wako tofauti. Tafsiri yake ni kwamba tumeumbwa na uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo tukubaliane pia kwamba na ndoto moja ya kinachozalisha ndoto zetu ni huo uwezo binafsi nilikuwa nazungumza wa mwanzo, ule tuliopewa kwa kuzaliwa tu. Kwa hata fikra zetu pia hazifanani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tuna share kwa maana kwamba mlienda darasani pamoja, na ndio maana hata darasani Messi ukikaa mpati marks zinazofanana.
Na tumekaa pamoja.
Haiwezekani kwa sababu mnatofautiana. Kwa hiyo tunachotaka tunaweza kusema nini? Tusitake sana kupita njia aliyopita mtu fulani, kwa sababu yawezekana yeye nguvu ya kupita alikuwa nayo, wewe unaweza usiwe nayo. Unaweza ukatamani alichonacho ukatafuta njia yako sahihi inayoweza kukufikisha, kwa sababu mwisho wa siku saikolojia inatuambia kila mtu anataka afikie kiwango cha juu zaidi anachotamani. Sasa namna ya kufikia, wote tunaweza tukafika, lakini kwa namna tofauti. Kwa hiyo ni vizuri ukajua sasa njia yako sahihi ya kupeleka kwenye hicho kiwango cha juu sana unachokitaka ni ipi. Mwingine anaweza akapita kwa njia ya kuingia darasani, mwingine akaingia kwa njia ya kuwa mwanamuziki, lakini wote mwisho wa siku mkajua kwamba mmefika mahali fulani ambavyo mlitaka mfike. Kwa hiyo ni jua uwezo wako, tafuta njia sahihi ambayo itakufikisha kwenye matarajio yako.
Na ndo hapo ambapo tunaingia kwenye migogoro. Unakuta familia, level kama ya familia, labda mzazi anapokusomesha anatarajia huyu mtoto kwa njia hii nayomtengenezea aje afike hapa, alafu mtoto unakuja unajitengenezea njia yako, mgogoro unaanza hapo, baba na mtoto bifu.
Ile ndio iwe njia yako. Mimi njia yangu
Kabisa.
wote tu.
Na sisi hasa wazazi wa Kiafrika, unajua kwa kweli tunakosea. Na sio kwamba tunawalaumu, lakini wakati fulani tunatamani watoto wawe kwa mfano kama tulivyo sisi, bila kujua kwamba tunatofautiana.
Yeah.
Ndoto yangu haiwezi kuwa ndoto yako wakati fulani.
Hii iende kwa mzee wangu pale. Mimi na yeye ni vitu vili tofauti.
Kwa hiyo ni vizuri tukafikia mahali tukakubali kwamba hatuwezi kufanana katika mambo mengi. Kwa hiyo sisi kama wazazi wakati fulani tunatakiwa tubakie kuwa washauri, sio waelekezaji. Sasa wazazi wa Kiafrika ni waelekezaji, tuwe washauri.
Sio washauri.
Na maana ya kuwa mshauri nini? Ni kwamba mwache mtu aelekee kwenye uelekeo wake, ila umuongoze asipotee. Kwa hiyo kwa mfano kama ni mcheza mpira, sasa kama ameelekea huko muongoze vizuri, mwambie unaenda uwanjani saa 2, nenda saa 2. Umeambiwa ukiwa nyumbani fanya mazoezi, yaani msaidie kuifikia hiyo ndoto yake.
Ndoto yake.
Na usimuelekeze. Ukimuelekeza unakosea, kwa sababu hakuna namna atakuwa wewe, hakuna.
Unamharibu.
Na naamini kuna watu wengi kwa kweli wamepotea kwa sababu ya namna ambavyo wazazi tumewasaidia.
Asante. Asante sana. Yaani wote tunataka kwenda kimataifa. Wewe utaenda kama mwanadiplomasia, mimi nitaenda kama mcheza ngoma na sanaa. Na tutalipwa sawa.
Kabisa kabisa.
Na utajiri tutaupata.
Na wote mtaridhika kwa kiwango hicho mnachofikia.
Kimataifa tumefika.
Lakini kuna mmoja ataumia hata kama barafu kwenye pipa.
Tunavyoelekea ukingoni, Levina, tuambie sasa, kwa haya yote tuliyojadili, kuna haja ya mtu kuweka tahadhari pale anapotengeneza matarajio yake, na pia upate nafasi ya kuhitimisha.
Okay. Nakubaliana kwamba anabidi aweke tahadhari kwamba unaweza ulichokitarajia usikifikie, na unaweza pia ulichokitarajia usikipende kama ambavyo unadhania, kwa sababu uhalisia wa mambo huwa ni tofauti. Lakini unatakiwa uwe na namna ambayo kila siku una uwezo wa kuwa na ndoto mpya. Ukiwa na tarajio la kwanza lisipofanya kazi, una uwezo wa kubadilisha, kwa sababu maisha, umuhimu wa maisha ni kuyaishi na umuhimu wa maisha ni kuyafurahia. Ni maisha yako, unabidi uende katika njia ambayo wewe mwenyewe unajua kwamba mimi na furaha.
Na sio kwamba unaonekana nje kwamba umefanikiwa au umefikia matarajio yako, lakini ukirudi nyumbani ukifunga mlango wewe ndio unateseka. Unabidi mtu aweke maisha ambayo anaweza kuyafurahia akiwa na watu na akiwa peke yake. Na utaweza hivyo kwa kutengeneza matarajio ambayo yanaangalizi. Unatakiwa uende kwa hatua. Kukimbia inaruhusiwa, lakini kimbia kwa hatua. Tusitake kupata vitu vya haraka sana, kwa sababu vitu vya haraka kuna gharama kubwa ambayo unaweza ukailipa sasa hivi au ukailipa baadaye. Lakini unapokuwa unaenda taratibu, unapata uwezo wa kuwa na uangalifu wa hizi tahadhari au sehemu ambazo hata mtu anaweza kukuelezea kwamba bwana usifanye hivi, na ukawa unaweza kuwasikiliza, kwa sababu tunabidi tukiwa tunatengeneza malengo au matarajio tuwe na uwezo pia wa kusikiliza watu wengine ambao pia wamepita hizo njia. Inaweza isiwe exactly kama changamoto ambayo utaipata, lakini watu wanachokisema ni watu wa baadaye. Ukitaka kujua uhalisia wa hichi kitu ni kwamba wewe sasa hivi umemaliza shule, kuna namna ukiwa na mshauri mdogo wako, mdogo wako anaona huyu dada anasema nini au dokta anasemaje, mimi mbona nitaenda tu. Lakini baadaye akifika kwenye ile stage ambayo wewe ulishaipita, ndipo watu huwaga wanaelewa. Sasa inakuwaga mara nyingi ni too late. Ukiwa unajenga matarajio yako, kuna watu wanakuwaga wanakuambia vitu, kuna watu wanakufundisha. Vijana mimi nawasihi kuwa na moyo wa kufundishika, moyo wa kurekebishika. Ukipewa tahadhari na mtu ambaye yuko mbele yako, they usually know, wanajua kabisa. Yani unaweza usielewe sasa hivi, lakini ukifika baadaye ndio unaelewa.
Asante sana Levina, tunashukuru sana kwa mchango wako. Dr. Maphie, tunavyohitimisha kwa sekunde kadhaa, muda wetu umetutupa mkono, matarajio yetu na muda vimekuwa vimeenda tofauti.
Tofauti.
Karibu.
Asante. Nafikiri moja ni vizuri tunapoweka matarajio kuwa na uwiano na tulivu. Hilo ni la muhimu sana, uwezo wetu binafsi na kile tunachokitaka. Lakini la pili, tuwe wavumilivu katika kuyaendea matarajio yetu. Yaani tusifikiri kwamba kile tunachokitamani kinaweza kikaja kwa wakati mmoja. Kinaweza kikachukua muda. La pili, tukubali pia kuna kushindwa. Na ukishakuwa na mambo matatu, ni rahisi sana kufikia matarajio yako, kwa sababu pia unaposhindwa inakupa nafasi ya kurudi nyuma na kuanza upya.
Asante.
Na tunaposhindwa isitupe mfadhaiko wa akili, lakini tujue kwamba ni jambo la kawaida ambalo ni njia pia ya kuendelea kutufunza ili turudi nyuma na turudi katika drawing table, tuende tunakotaka kwenda.
Shukran. Asante sana Dr. Emmanuel Maphie, mtaalamu wa saikolojia na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na Levina Kundi, mwandishi wa vitabu, kiwapo kitabu chake cha Before Graduation. Tunashukuru sana kwa mchango wenu. Asanteni kwa nyinyi ambao mmetumia ujumbe. Poleni kwa ambao matarajio sisi kusoma ujumbe wenu hayajaenda sawa, tutasoma tena siku nyingine. Mimi naitwa Merosi Mbaya, mwenzangu ni Tunahitimisha hivyo kwa leo.
Gifford Arnold.